Mtazamaji wa Mwananchi Digital, nyuma yangu ni baadhi ya wafanyakazi akiwemo pia mkuu wa wilaya ya Ubungo Kheri James. Wameendelea kuja ikiwa leo pia ni siku ya pili ya kuomboleza msiba wa mtendaji wa kata ya Msumi ambaye aliuawa ofisini kwake juzi. Waombolezaji mbalimbali wameendelea kufika hapa kwa nyakati tofauti, lakini pia mkuu wa wilaya ya Ubungo alipofika alizungumza na wafiwa pamoja na mke wa marehemu, huku akimtia moyo kwamba mume wake atakumbukwa kwa utendaji uliotukuka.
Wenzangu wote ulikuwa nao hapa wakati wote, na ni imani yetu serikali itaendelea kuwa na wewe katika kipindi chote hiki. Usijione peke yako na mpweke. Tunashukuru maisha ya mwenzako yalikuwa ni maisha ya baraka kwetu kama taifa na wilaya na wananchi, na hata Mungu kamchukua akiwa anawatumikia watu, ikiwa ni alama ya heshima kwamba ameamini katika kuwatumikia watu wakati wote. Ni imani yetu kwamba kuondoka kwake kutaacha alama ya utumishi uliotukuka kwetu, lakini atabaki kuwa ni mume wa mfano katika maisha yako yote utakaokuwa duniani. Nikupe pole sana kwa niaba yangu binafsi na serikali, na tukuahidi kuwa pamoja na wewe katika kipindi chote hiki cha simanzi.
Mbali ya mkuu wa wilaya, lakini pia tulipata nafasi ya kuzungumza na dada mkubwa wa mke wa marehemu ambaye alimzungumzia marehemu Kelvin kwa upande wake na namna gani alikuwa kama mmoja wa wazawa wa familia hiyo.
Mimi naitwa Strida Sauti Kenda, ni shemeji yake na Kelvin. Kelvin alikuwa ni shemeji yangu, kwa utani nilikuwa namuita mkwe wangu kwa sababu mke wake tunapishana miaka 10. Na huyo mdogo wangu napenda kumuita mdogo nani mtoto wangu kwa sababu ni mdogo wangu ambayo nimemlea. Ni kijana ambaye alikuwa anamcha Mungu, alikuwa na upendo, yani ni zaidi ya ndugu kwetu sisi. Yani Kelvin kwetu sisi sio shemeji, namuita ni mdogo wangu. Nikitoka mimi naona kama nafuata yeye, afu ndo anakuja mke wake ambaye ni Marieta. Yani yule kijana alivyokuja kwenye familia yetu alijitambulisha kuwa yeye baba alikufa na mama alikufa, kwa akajitambulisha kwa mama, kwa mimi mama sasa hivi mimi ni mtoto wako, na mama akampokea kama mwanae, na waliishi Kelvin tuishi naye kama ni mtoto wa mama. Kwa sababu alikuwa anampenda sana mama, anamjali sana mama sana. Kwa kuondoka kwa Kelvin ni pengo kubwa sana kwa mamangu, alafu na kwa mke wake.
Ibada ya maziko ya Kelvin Mowo inatarajiwa kufanyika kesho katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, usharika wa Tanki Bovu Mbezi Beach, kuanzia saa 7 mchana, na baada ya hapo mwili wa Kelvin unatarajiwa kupumzishwa katika makaburi ya Kondo Bahari Beach. Nikiripoti kutoka hapa nyumbani kwao Kelvin Mbezi Beach Makonde, jina langu ni Aurea Simtoe na nyuma ya kamera alikuwa Peter Edson.